Zidi kuwa pamoja nawe. Kwa hivyo asubuhi inapoanza ni ishara kwamba tayari tumependelewa na Mungu, ametupa uzima, ametupa afya, ameweza kutupa kibali, ameweza kutupa nafasi nyingine ya kuweza kufurahia na kutabasamu na kuweza kushuhudia jinsi alivyo mkuu katika maisha yake ama katika maisha yetu, na anazidi kuwa baraka tena sana, anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi siku zote za maisha yetu. Tutazidi kulisifu jina lake, tutazidi kutabasamu, tutazidi kusema jinsi alivyo mkuu katika maisha yetu, tutazidi kusema jinsi anavyozidi kutuongoza katika hatua na njia zilizo nzuri. Kwa hivyo leo pia ni siku nyingine ya kuweza kutafakari juu ya ukuu wake Mwenyezi Mungu na kuweza kutabasamu kwa mema na mazuri anayotutendea katika maisha yetu. Alright, ni siku ya 16 ndani ya mwezi wa pili mwaka 2026. Asubuhi hii katika kitengo Devotion Hour tayari sasa hivi Mungu anazidi kufanya jambo jipya katika maisha yako, anazidi kutengeneza njia pasipoonekana njia katika maisha yako, anazidi kuandikisha historia mpya katika maisha yako, anazidi kupa na ufunuo mpya, urejesho unakuja katika maisha yako, kwa sababu anasema anakuwazia mema wala si mabaya. Mawazo yake ni mazuri wala si mabaya. Ukisoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza unakuja kuelewa kwamba Mungu ndiye nuru yetu. Mungu ndiye wokovu wetu, ya? Our God is our light and salvation. Yeye ndiye nuru yetu na wokovu wetu. Tutamwogopa nani? Tutakuwa na wasiwasi kwa nini? Wakati tuna nuru, alafu pia tuna uokovu, alafu pia tuna ulinzi, alafu pia tuna mazuri ambayo anayatenda katika maisha yetu, kwamba sisi tunapoteseka, tunapokuwa na wasiwasi, tunapokuwa na mizigo inayoonekana kuwa mizito, anasema tukaweze kumkabidhi yeye, na yeye ataifanya kuwa mepesi, atazidi kutulainisha, atazidi kutusaidia, atazidi kutuongoza, atazidi kututendea yaliyo mema ya baraka, atazidi kufanya yanayoonekana kwamba hayawezi yaonekane kuwezekana. Maana kupitia kwake, jamani, sisi twayaweza mambo yote kwa sababu anatutia nguvu. Twayaweza yote kwa sababu anazidi kutuinua. Tunaweza yote kwa sababu anazidi kututendea yaliyo mazuri na ya baraka tena sana. Kwa hivyo wema wake, fadhili zake zitazidi kutufuata siku zote za maisha yetu, maana yeye anatulinda, anatuhifadhi, yuko pamoja nasi, anazidi kutuangazia katika njia na nafasi zilizo nzuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni ushuhuda kwamba Mungu wetu yu hai na bado anazidi kutupa uzima, ili kwamba tukazidi kufurahia, tukazidi kutenda yaliyo mema katika maisha ambayo ametupa, na tukazidi kuenenda katika njia zinazomtukuza yeye, maana yeye ndiye anayetutengenezea njia pasipoonekana njia, anayetupa uhai, anayezidi kutukomboa, anayezidi kutuinua, anayezidi kutufanya kuwa jinsi tulivyo. Ametutoa mavumbini, anazidi kutuweka katika nafasi zilizo nzuri, anazidi kutulinda. Anasema atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Na anasema kila wakati tunapolemewa, kila wakati tunapoonekana kwamba hatuwezi, maana tukitegemea akili zetu sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hivyo anasema katika Yeremia 33:3 kwamba niiteni nami nitaitika na nitawaonesha mambo magumu na makubwa mazito ambayo hamjayajua, ambayo hamwezi kuyajua na ambayo yanaonekana kuwasumbua. Kwa hivyo yeye anatufanyia vile, anazidi kutuokoa na kututendea mema. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, we will not live on the bread alone, but from every word that comes from the word of God. Man shall never hataishi kwa mkate peke yake, bali tunaishi kwa neno litokalo kwa neno la Mungu. Na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo ili kwamba tuweze kukumbushana jinsi ambavyo Mungu alivyo mzuri na mwema katika maisha yetu, na ndio maana ametupa uzima na uhai ili kwamba tukaweze kuzungumza kwa ajili ya neno lake, tukaweze kuzungumza kwa ajili ya mkate wa siku huu ambao ameweza kututendea na kutufanyia, ili kwamba tukazidi kutabasamu na kufurahia katika maisha haya. Leo hii nataka tushiriki nawe kitabu very common, lakini kina uzito sana. Pale kitabu cha Zaburi 23, Psalm 23, A Psalm of David. Ni wimbo wake Daudi hapa akizungumza kuhusiana na vile ambavyo Mungu amemhifadhi, amemlinda na pia ameweza kutenda baraka tena zaidi. Kifungu kinasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Aha, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mchungaji wetu ambaye anatulinda kila wakati, yeye ndiye anayetuhifadhi, yeye ndiye anayetutendea mema, yeye ndiye anayezidi kutuongoza katika hatua zilizo nzuri na nzuri. Daudi anasema kwamba sitapungukiwa, I will not lack, I shall not want. Why? Because katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ah, jamani, nani kama Mungu? Yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye anayekuongoza, yeye ndiye anayetembea nawe, yeye ndiye anayeandikisha historia nzuri katika maisha yako. Kwa sababu gani? Anakulinda, hautapungukiwa, anakuongoza katika malisho ya majani mabichi, atakulaza kando ya maji ya utulivu, atakuongoza, atauisha nafsi yako na kuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa sababu japo utapita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa, kwa sababu yeye yuko pamoja nawe. Gongo lake na fimbo yake vya kufariji vitakufariji vyote, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wako, kwa sababu yeye ndiye anayekuongoza katika kila hatua unayoipiga. Kwa hivyo hatutakata tamaa katika maisha haya, kwa sababu tunaye mchungaji, mchungaji ambaye anatulinda. Tunaye Bwana wetu anayezidi kutuongoza, anayezidi kututendea mema, anayezidi kututoa katika nafasi zinazoonekana kwamba ni za kutukandamiza, anayezidi kutengeneza njia pasipoonekana njia, anayezidi kufanya mambo ya kuwe mema katika maisha yetu, kwa sababu anayotuwazia ni mazuri. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, anatenda faraja ambayo mwanadamu hawezi kutenda, maana hawezi kulinganishwa na kufananishwa na yeyote yule. Kwa hivyo tunaambiwa hapa kwamba Bwana ni mchungaji, na si mchungaji tu, mchungaji wa binadamu. Anatulinda, anatuhifadhi, yuko pamoja nasi, anazidi kututembeza katika hatua nzuri, anazidi kuandaa meza mbele ya watesi wetu, wale wanaotuwazia mabaya. Bwana hatuwazii mabaya, bali anazidi kutuhifadhi ili kwamba sisi tukaone jinsi alivyo mwema. Mabonde yapo mengi sana, uvuli wa mauti upo. Kuna wengi wanawazia wengine mabaya, kuna watu wanauana, kuna watu wanapiga wengine marisasi, kuna watu wanaingilia wengine, kuna wengine wanafanya mambo ya kinyama pale. Kwa hivyo ni mauti yanayo wasumbua, ili kwamba wanapoua wanahisi vizuri. Ni kwa sababu labda kuna kitu kilikuwa kinafanyika katika ukoo huo, labda katika uzao uliotangulia kuna watu ambao walikuwa wanafanya mauaji. Kwa hivyo hiyo damu kumwagika katika jamii bado ina haunt, na kwa hivyo kwa kutokea kwa hiyo jamii watu wanaoua, kwa sababu life is spiritual. Yani hakuna vile utaona mambo yakifanyika, mtu mahali anafanya tu kitu deliberately, alafu nadhani kwamba labda ni kitu cha kawaida. No, labda inaweza kuwa ni kitu kilianza na vizazi vya kale, vilikuwa vinafanya mambo kama hayo. Mababu wa kale lazima walikuwa wanaua watu, na kwa hivyo hiyo damu bado inafuata kizazi cha sasa hivi. Wameingia katika hayo mambo, lakini hawajui wanachokipanda ndicho watakachokivuna. Wanaweza kuwa nadhani kwamba ataisha hivi, lakini pia kizazi chao kitarithi yale mambo ambayo yamekuwa Yakifanyika kwa lineage, kwa kizazi, ijapokuwa kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika tunahisi kwamba ni vitu vya kawaida, lakini kuna mambo ya kiroho ndani yake. Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu wanakutakia mauti, kuna watu hawataki ukiishi, kuna watu hawafurahii ukitoa ushuhuda kwamba Bwana anakutembeza, anakuhifadhi, anakuinua, anakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo wao wanakuwazia mabaya, lakini Mungu wetu aliye mchungaji wako, japo utapita katika bonde la uvuli wa mauti, wale watu wanaokuwazia mabaya, wanaotaka kwamba wakakuangamize, hawatapata nafasi, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe, na ndio maana yuko pamoja nawe, na gongo lake na fimbo yake vitazidi kufariji. Na hapa ndipo utakuwa na ushuhuda wa kusema kwamba Bwana kaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, akakupaka mafuta na hata kichwani, maana kikombe chako kitafurika furifuri, nyumba yako itabarikiwa, Bwana wako atakuinua, atakuhifadhi, atazidi kukuongeza mafuta yake, atazidi kukupaka upako wake, uzidi kumetameta, uzidi kuinuka, uzidi kunawiri, uzidi kuona akikuinua na kukubariki katika njia iliyo nzuri. Na hapo ndipo utakaposema kwamba wema wake utazidi kufuata siku zote za maisha yako, nawe utakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele na milele, kwa sababu unajua pale ambapo Bwana yupo kuna baraka, pale ambapo Bwana yupo kuna amani, pale ambapo Bwana yupo kuna ulinzi. Maana anakulinda, anakupa amani, anakupa afya, anakupa uzima, anakupa mazuri ambayo anakuwazia, kwa sababu mawazo yake ni mazuri wala si mabaya. Kwa hivyo asubuhi ya leo niko hapa kukuhimiza na kuambia kwamba Zaburi hii ya 23 inasisitiza kuhusiana na ulinzi wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Anapotulinda ni ishara kuwa anatupenda, ni ishara kuwa anatujali, ni ishara kuwa anatutakia mazuri, ni ishara kuwa hatutakii mabaya, ni ishara kuwa anazidi kutuonesha jinsi tulivyo wema, jinsi tulivyo wa baraka, jinsi tulivyo wa maana katika kuishi. Kwa hivyo wewe unayewazia kujitoa uhai asubuhi ya leo, it is not worth it. Maana Mungu anakutembeza katika njia. Hayo mawazo ya kishetani ndiyo tunayoyakataa in Jesus name, kwamba hayataweza kukuchukua. Wewe ungali mchanga sasa hivi, labda kuna mambo ya ukoo, mambo ya damu, mambo ya kitambo ambayo yalikuwa yanafanyika, labda babu yako alijitoa uhai, yule ambaye alimfuata akaweza kujitoa uhai. Ni kitu ambacho kipo katika system ya familia yenu, kwamba kuna mtu tu lazima aweze kujitoa uhai, and then the same same spirit imefuata labda mtoto wako, ama imefuata cousin, imefuata yote yule katika hiyo jamii. Hiyo spirit leo hii tunaizungumzia tukiambia sasa hivi mambo yametosha, hayo mambo kujitoa uhai, na it is time ya kuweza kujua kwamba neno la Mungu linasemaje kuhusiana na maisha, kwamba tutaishi, hatutakufa, na tutasimulia makuu ya Bwana, tutasimulia mema ya Bwana. Anatupa uhai ili kwamba tuishi, hapendi tukifa, anataka tuweze kuishi. Ndio maana anasema aliupenda sana ulimwengu katika Yohana 3:16, akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kwamba mwaminie apate uzima wa milele, aishi, awe na everlasting life, bali asiweze kufa. Kwa hivyo kuna uzima katika kuamini mwana wa Mungu, na uzima ni wa milele. Tunapoamini sisi tunapata maisha ya milele, uzima wa milele, na kwa hivyo that is an everlasting life that we have. Now another gift that God has given us this beautiful morning is to testify on how he is good unto our lives. Ametupa uzima, ametupa afya, ametupa amani, anazidi kutuangazia katika njia iliyo nzuri tena zaidi, na ndio maana yeye ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa chochote. Inaweza kuwa ulilala njaa jana, inaweza kuwa hauna pesa, inaweza kuwa hauna magari kama wengine, lakini the fact that uko na afya, hatupungukiwi chote. The fact that uko mzima asubuhi ya leo, hatupungukiwi chochote kile, kwa sababu Bwana amekulinda. Je, unajua ni vita ngapi ambavyo amekuepusha navyo? Unajua ni migogoro mingapi ambayo amekuepusha nayo? Unajua ni kesi Ngapi pale kazini ambazo amekuepusha nazo? Unajua ni mambo magani pale na jamii yako ama familia yako ama majirani amekuepusha navyo? Kuna vita vingine ambavyo tunapiganiwa na Mungu na sisi tunanyamaza. Anasema atakupigania na wewe utanyamaza kimya, kwamba kuna wakati kuna vitu vinafanyika labda in spiritual realm ambavyo hauvioni na Bwana anakupigania, lakini utanyamaza kimya kila wakati, kwa sababu yeye ndio mlinzi wako, yeye ndiye anayekuhifadhi. Katika malisho ya majani mabichi atakulaza, kando ya maji ya utulivu atakuongoza, atauisha na nafsi yako na kuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake lina nguvu, linapotamkwa ngome za shetani zinatetemeka. By the mention of the name Jesus Christ, even devils tremble. Wanapata tabu sana, wanachomeka kule, wanachomeka kule. So if we claim this name Jesus Christ, we are safe. Tutatetemesha ngome za shetani, tutatetemesha ngome za adui, tutatetemesha ngome za mshtaki, maana kazi yake ni kuja kuharibu, kuiba na kuua. Anafanya mambo hayo kuangamiza na kupanda mawazo mabaya katika akili zetu, ili kwamba tuone we are not worthy to live, ili kwamba tuone sisi ni bure, ili kwamba tuone sisi hatufai. Yani he's compromising our minds ili kwamba sisi tujione hafifu. No, mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mema ya mazuri yasiyo mabaya, na kwa hivyo anapotuwazia mema anatupenda. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo mwana wa pekee kwamba sisi tuweze kuokolewa. Kwa hivyo ndugu yangu, hayo mawazo maovu anayokupandia adui katika kichwa chako, akili yako, leo hii tunayakataa, ila tutakuwa tunaangazia kuhusiana na mawazo mazuri ambayo mfalme wetu anatuwazia katika Yeremia 29:17 kwamba ya mazuri wala si ya mabaya, na haya maovu leo hii tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Yeah, the devil is a liar. Hakuna vile atazidi kupanda mawazo hasi katika akili zetu, ili kwamba sisi tujione hatuwezi, ili kwamba tujione bure, ili kwamba tujione hatufai. No, tunafaa mbele za Bwana. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa upendo. Hakuna siku amesema kwamba sisi ni bure mbele yake. Kwa hivyo mawazo ya kusema kwamba oh, haufai mbele ya Bwana, wewe unatoa wapi? Kazi ya adui hiyo, na tunakataa katika jina la Yesu Kristo kwamba tutakuwa na mawazo yaliyo chanya, mawazo yaliyo positive, mawazo yaliyo mema tunayowaza yaweze kuwa mazuri, ya kutujenga na pia kutuweka katika njia itakayotusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo elewa kwamba utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Gongo lako na fimbo vyake vitazidi kufariji wewe. Ataandaa meza mbele ya watesi wako machoni, ataandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, na kupaka mafuta kichwani pako, ili kwamba kikombe chako kikaweze kufurika furifuri. Na kwa hivyo leo hii uweze kuelewa kwamba wema wa Bwana nazo fadhili zake ziko na wewe katika siku zote za maisha yako, na uzidi na kung'ang'ana katika kukaa katika nyumba ya Bwana milele na milele na milele. Maana wanaheri wao wanaomtumainia Bwana, kwa kuwa watapata baraka, kwa kuwa watainuliwa, kwa kuwa wataona mkono wa Mungu ukiwahifadhi, ukiwatendea mema, ukizidi kuwainua katika nafasi na njia zilizo nzuri. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo, wewe ndiwe mchungaji wetu, tukiwa nawe hatutapungukiwa chochote. Asante kwa baraka zako asubuhi ya leo, asante kwa kutuhifadhi, asante kwa kutuinua, asante kwa kuweza kutengeneza njia pasipoonekana njia katika maisha yetu. Leo hii tunasimama hapa tukiwa tunao ushuhuda kwamba Mfalme unatuhifadhi ukiwa pamoja nasi, ukitupa afya, uzima, unatupa pumzi hii, afya hii, neema hii umetupendelea Mfalme. Hatujivuni kwa vile sisi ni wema, kwa vile sisi labda tunaomba sana, lakini Mfalme, kwa sababu ya mapendo yako katika maisha yetu umetupa uhai tena asubuhi ya leo. Kabidhi kila mmoja asubuhi ya leo anayesikiliza sauti hii, ukaweze kumuhifadhi, ukaweze kumlinda, ukaweze kumtendea yaliyo mazuri.
Mwepushe na mtego wa mwovu na adui mshtaki wake katika jina la Yesu Kristo. Japo atapita katika bonde la uvuli wa mauti, ataogopa, maana mfalme wewe uko pamoja naye. Gongo lako, fimbo yako, vyote vitamfariji katika jina lako takatifu. Unamwandalia meza mbele yake, unazidi kutengeza kikombe chake kufurika. Atazidi kukazana na kukaa katika nyumba yako milele na milele, maana mfalme ufanyalo ni mazuri, uyafanyayo ni mema katika maisha yetu. Misukosuko, maradhi, ugonjwa pamoja na vita vinavyopigwa katika maisha yake kushoto na kulia, mfalme tunavikataa katika jina lako takatifu. Tunaomba kwamba uwepo wako kaende nasi katika kila hali na kila kitu tunalofanya. Asante kwa kuwa Mwokozi unazidi kuandikisha historia njema, unazidi kutupa jina nzuri, maana Biblia inasema heri jina njema kuliko fedha na mali. Asante Jehova kwa kuwa unatutendea mazuri, kwa kuwa unatutendea mema. Baraka zako zikaandamane na kila mmoja asubuhi ya leo anapokutegemea, anapotoka anabarikiwa, anaporudi anabarikiwa, kwa kuwa umepanga baraka maradufu katika maisha yao. Asante kwa kuwa familia zetu popote zilipo uko pamoja nazo, kutoka kwa wakubwa hadi kwa wadogo, mfalme uko pamoja nazo. Repetition of patterns in these families cause delays na mambo yasiyofurahisha mfalme, leo hii tunayakandamiza katika jina la Yesu Kristo. Mambo, dhambi zilizokuwa za mababu, laana za ukoo zilizotangulia mfalme, zinazopata na kufuata kizazi cha sasa hivi, kwamba watoto wasioleke, watoto wasisome, kusiwe na utajiri, kusiwe na upenyo katika familia hizi. Kama kuna madhabahu ya giza yaliyopandwa katika familia hizi mfalme, leo hii tunayasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Gideoni alisambaratisha madhabahu ya baba yake na akapata upenyo katika maisha yake. Madhabahu haya tunayakataa na kuyasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, kwa kuwa kuna chochote kile kilicho kigumu ukaweze kushindwa kukifanya, maana wewe unayatenda mazuri, na kwa hayo pia sisi tuyaweza mambo yote kupitia wewe unayetutia nguvu, maana hakuna silaha inayopandwa kinyume na maisha yetu itakayopata kufaulu. Asante Mwokozi kwa kuwa unatulinda na kutuhifadhi, unazidi kutengeneza njia na hata pasipoonekana na njia. Unatuvisha mavazi ya furaha, unatuvua mavazi ya huzuni, unatuvua mavazi ya ugonjwa, unatuvua mavazi ya kutoonekana mfalme, maana unatusafisha na kutufanya vyombo vipya. Unasema tazama, ya kale yamepita na haya ni mapya. Mambo ni mapya mfalme. Urejesho unauleta, amani unaileta, utulivu unaleta katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uhai, asante kwa pumzi, maana hatutakufa kwa kuwa tutaishi kusimulia mema yako. Asante. Unasema katika Yeremia 33:3 kwamba tukakuite nawe utaitika. Mfalme, itika leo, itikia vilio vyetu na ukaweze kututendea yaliyo mema, ukatuoneshe mambo haya magumu tunayopitia ambayo mengine hata tuyajui, kwa kuwa mfalme wewe ni Mungu wa utukufu, wewe ni Mungu wa rehema. Pale tulipokosea mfalme, katusamehe, ukaturehemu, maana wewe ni Mungu wa rehema. Asante kwa kunatulinda, asante kwa kunatuhifadhi, asante kwa kuwa siku ya leo ni ya baraka. Sisi ni wabarikiwa tuingiapo tutokapo, neno lako litakuwa pamoja nasi, utazidi kutuhifadhi, utazidi kutuongoza. Tunapopungukiwa mfalme, katushike na kututia nguvu. Asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa umefanya. Katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini, sema amen.
Devotion Hour.
Imo.